Kwa majina naitwa Ann Joseph na nimesimama kiti ya Vice Chair Lady Kenyatta Market, ambayo ni kuna uhakika kwamba tutaweza kuchukua hiyo kiti. Nimesimama hiyo kiti chini ya Moses Wenani mwenye amekuwa akiendesha hii soko, na kusema kweli timu kubwa hapa imeamua kwamba itamchagua tena ili azidi kuendelea kuongoza hii soko. Hii soko ni soko ambayo tunahitaji kiongozi ataipeleka mbele na ataifanya ikue hata kwa level ingine, hata kuliko yenye iko. Kwa hivyo nikiona msafara pale, naona watu wamejitoa kabisa kupiga kura na wanataka kuchagua ule kiongozi wanataka. Mimi ningependa kuhimiza kila mmoja, wale ambao tumesimama kwa hizi viti, tukubali matokeo. Siku ya leo hatutaki furugu, kwa maana soko ni yetu na tutaishi kwa hii soko miaka mingi. Zile masiku tutaishi ndio zitakuwa mingi kuliko zile siku tutapiga kura. Kwa hivyo nawasihi wenzangu wale ambao tunapiga foleni pale ili kwenda kupiga kura, tupige kura kwa utaratibu, tufike pale ndani, uchague ule kiongozi unaona atafaa. Na mimi naweza sema kwa wale viongozi ambao tumesimama, kama utashindwa ukubali. Mwenye atashinda tumshangilie sisi wote na tukae na yeye, tumpatie mawaidha vile ataongoza akituhitaji, that is. Lakini kwa saa huu tukubali ule kiongozi atachaguliwa, na tusikuwe na furugu, tuchunge amani yetu na Mungu atatubariki. Thank you so much.
Habari zenyu wana Kenyatta Market. Kwa majina ni Kennedy Wainaina and vying for the treasurer seat, although I'm still the treasurer as per now until after the votes I know I'll be voted back. Ningeomba watu wana Kenyatta Market, as we prepare for this day, watu wakuje kwa wingi. You practice your democratic right. Let's vote wisely. Let's maintain peace. And I'm sure by the end of the day, we'll have a winner, and the winner will be declared, and everything will be good. What's most important for us is our market. We put the market first and not our personal interest and gains. So that's all. Mbarikiwe sana.
Ya, kwa majina naitwa Bwana Moses Wenani, mwenyekiti wa Kenyatta Market na pia mwenyekiti wa soko zote Nairobi, na nimeangalia hapa vile mambo yanaendelea nikafurahia sana, kwa sababu kila mtu anakuja anapewa nafasi yake, hakuna shida yoyote. Nikiangalia security iko sawa, kila kitu imepamba moto. Mi mwenyewe nimefinya zangu tano hapo, kila kitu inaendelea vizuri. Hii kitu tunachukua asubuhi na mapema tunaingia na kila kitu ni sawa. Mangumi ni mbwetse, si mbwetse, ni mbwetse. Asante sana.
Kenyatta Market hoye. Ni asubuhi leo, ni siku kubwa kwetu, haswa sisi aspirants. Tunajua kwamba tunafaa turudi kwa ofisi, na tunaomba kwamba wenye wanapiga kura leo ambao ndio wanatuajiri wafanye uchaguzi wa amani, wa maintain peace.
Wafanye uchaguzi wa
Na pia vile vile tunaomba kwamba watakuja kwa wingi, tukuwe na 99% of turnout, ndio kusiwe na wasiwasi upande wale wamesimama tuanze kusema sijui nini, kwa nini hawa watu wengine hawajakuja ama wamenunuliwa wasikuje.
upande wa wamesimama tuanze kusema sijui nini, kwa nini hawa watu wengine ama wamenunuliwa.
Leo tunataka free and fair election kulingana na sheria ya nchi, kulingana na sheria ya soko.
Leo tunataka fair election kulingana na sheria ya nchi,
Na kitu kingine ni kwamba ndio piga kura lazima uje na kitambulisho.
ndio lazima uje na hiyo tukisema kwa na pia kitu ingine ndio kura
Hiyo tumeshinda tukisema kwa mitandao. Na pia kitu kingine ndio uweze kupiga kura, tunasemezana na wenzetu kwamba leo sio siku ya kutafuta kura, leo ni siku ya kufanya uamuzi wa kisiri.
leo ni siku ya kufanya uamuzi
Asanteni, na tunaomba ya kwamba 10 hapo tutakuwa tunaanza labda kuhesabu kura kama watu watakuwa wamekuja kwa wingi asubuhi hii haswa.
na tunaomba kwamba saa tutakuwa tunaanza kura.
Na sisi tunapoingia ndani kama wenye aspirants, sisi tunaingia tunapiga kura, tunaenda makazi zetu. Tunapiga kura, tunaenda kutafuta kazi. Kwa sababu tumekuja kutafuta kazi.
Asanteni.
Kwa majina naitwa Engineer Nicholas Owino. Mimi ni mgombeaji kiti wa organizing secretary, katibu mtendaji. Leo ni siku ya kupiga kura. Leo ndo siku tutajua mbivu na mbichi. Kwa hivyo kile tungeomba tu ni kura ipigwe kwa amani, sababu sisi ni soko moja. Hata baada ya uchaguzi bado tutabaki kama soko moja. So tunaomba watu wajitokeze kwa wingi, wapige kura kwa amani, kisha baadaye Kenyatta Market itaendelea mbele kama One Kenyatta Market.
Unanitoa picha mtu wangu. Kitaka unakuja.